Nambari 31 ambapo serikali ya kaunti ya Laikipia kwa ushirikiano na shirika la Habitat for Humanity imewajengea nyumba wakazi 120 wakongwe, wajane, wanaoishi na ulemavu na maskini katika eneo la Naibor. Hatua hiyo inalenga kuboresha maisha yao kwa kuwapa makazi bora. Sharon Nkonge anatuarifu zaidi.
Naibor, Laikipia Kaskazini, wakazi wamekusanyika hapa kwa shughuli ya kiuchumi. Sauti za nyundo, troli zilizobeba mchanga na mawe zinaeleza shughuli inayoendelea hapa. Viongozi na wakazi wameungana kwa lengo la kuinua maisha ya Rebecca Akale, mkazi wa hapa. Kwake ni ndoto, kwani hatimaye anaweza kuondoka kwenye manyata yake na maisha yake yataweza kuimarika baada ya ujenzi huu utakaochukua takriban wiki moja.
Na nilikuwa naishi kwa hii nyumba sasa inajengwa. Hapo maji ilikuwa inateremka tu, mvua ikinyesha, ikabidi nihamie kwa hii, nikajenga tena hii. Naona tena imekabomoka, lakini Habitat naomba Mungu sana Kenya wametufanyia sisi hapa Laikipia. Tumeshukuru sana, sijui nitasema hata nini.
Akale ni mmoja wa wakazi 120 ambao wamefaidika na mpango huu wa makazi bora. Margaret Mengo kutoka shirika la Habitat for Humanity akisema walengwa ni wajane wanaoishi katika mazingira magumu, walemavu na wasiojiweza katika jamii kwa lengo la kuwapa mazingira bora na ya kuishi.
Kazi yetu sana sana inahusisha watu wale wako chini ya kada kabisa, wale ambao hawafikiwi na chochote. Sio mambo ya serikali, sio mambo ya ki community wenyewe, wale ambao hawajiwezi. Wengine ni walemavu, wengine ni hao single mothers, wengine ni widows, wote hao ndio kazi yetu inawashughulikia. Tunawaita wale wako underrepresented, wako underserved, wale wana mahitaji kuliko ya kawaida.
With housing here in Kenya and all over the world is there's simply not enough. We need to build more houses on a daily basis to lift up all of the people who need to live in a decent, affordable home.
Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akisema kuwa makazi ni changamoto kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Laikipia na mpango huu utahakikisha wakazi wengi wanaishi maisha bora.
More than 30% of our Laikipia people don't have where they can call a home. Na kwa hivyo hii ni pamoja na the agenda of affordable housing under the Better program. Na kwa hivyo tunashukuru wale washikadau siku ya leo wamekuja hapa tuweze kujenga as we celebrate Jimmy Carter, yule mwanzilishi, the 39th president, US president, yule alianzisha hii maneno ya kujengea watu affordable housing, social housing.
Hii nchi iko na about 9 million widows, around that number. Alafu angalia mambo ya single mothers, unaona? So sisi kama jamii tukikuja sisi sote pamoja tunaweza fanya kazi hii nchi na kila mtu aweze kubebwa. Na badala ya kumwangalia Mheshimiwa Rais kule juu ambaye ashasema policies ambazo anataka, tuige na tuipeleke mpaka huku mashinani.
Zaidi ya wakazi 100,000 watanufaika na mradi huu ambao utabadilisha maisha yao na kuhakikisha wako hali sawa na wengine. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.
Tukisalia huko huko.